Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni sana kwenye tafakari yetu fupi yenye kichwa uwe mwana wa faraja. Kuletea tafakari ni mimi Padri Dr. Faustin Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, jimbo Katoliki la Bukoba, na msimamizi wa kituo cha hija cha Mtakatifu Yohane Maria Mzee. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 24, lakini nitatoa mistari michache. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, katika dunia ya leo watu wengi wamebeba huzuni, wamejeruhiwa moyoni, wana vidonda vya moyoni. Kuna ambao wamepoteza tumaini katika maisha. Kuna waliokata tamaa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, wengine matatizo ya kijamii, wengine matatizo ofisini, wengine matatizo ya kiuchumi au hata kiroho. Katika hali hiyo unajiuliza, naweza kufanya nini kusaidia? Mchango wangu ni upi? Jibu linaweza kuwa rahisi: uwe mwana wa faraja, uwe mtu wa kutia wengine moyo waliokata tamaa, kama alivyoitwa Barnaba. Jina lake la awali ilikuwa Yusufu, lakini kwa sababu ya moyo wake wa kuwatia mitume na marafiki zake moyo, mitume wakamwita Barnaba, yaani mwana wa faraja. Barnaba alikuwa mtu mwema kama tulivyotusikia katika somo letu, mnyenyekevu, mtiifu kwa Roho Mtakatifu na aliyejaa imani. Hakutafuta kujionyesha, bali alitumia zawadi zake kuwainua waliokata tamaa. Wakati wengine waliona hatari ama udhaifu, Barnaba aliona fursa ya kutoa tumaini na faraja. Kwa moyo wake huo walimjia wengi awasaidie, na wengi akawapeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza kujifunza pia kutoka katika historia ya mtu aliyeitwa Nathanael Hawthorne. Alipopoteza kazi serikalini, alirudi nyumbani akiwa na huzuni na simanzi na kukata tamaa. Lakini mke wake hakumlaumu, akamletea kalamu ya wino, akamwashia taa na kumtia moyo, akasema, tumia muda huu kuandika. Ndipo Nathaniel Hawthorne akaandika kitabu kizuri katika fasihi ambacho kimesifika ulimwenguni pote, Scarlet Letter. Ikawa ni kitabu kinachoheshimiwa sana duniani. Mke wake alikuwa mwana wa kutia faraja. We pia unaweza kuwa mwana wa kutia faraja. Wapo watu karibu yako waliovunjika moyo, watie moyo. Wapo watu karibu nawe waliokataliwa, wakumbatie. Wapo watu waliokata tamaa, sema nao, wasikilize, kuwa bega lao. Wapo watu waliopoteza imani, waoneshe uso wa huruma wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka, si lazima uwe tajiri au na elimu kubwa sana kutoa faraja. Moyo wa upendo na huruma unatosha. Mimi nipo hapa kukuambia katika maisha usikate tamaa. Naomba ubarikiwe, uwe na siku njema. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.